Ala, wewe. Kwani umekuwa wapi?
Kwa nini?
Magova anakutafuta mbaya. Kwani umefanya nini?
Magova ni nani? Ministers.
Mapolisi.
Yaani hao mapolisi hawana kazi nyingine ya kufanya. Alshababu wanacheza na baloni na guruneti na shida yao tu ni Awiti. Mimi nilisema jela siendi. Au maaskari wa hizi soma katikati ya laini. Mtoto alililia wembe, nikampa. Makosa iko wapi hapo?
Kwani ulidu?
Hakuna. Nilidiscipline tu msichana wa mtu.
Ameumia?
Wapi? Viboko 50 ni kitu ya kuumiza mtu kweli?
50? Kwani ni mwizi?
Si ndio? Kwani akiiba boyfriend wangu alikuwa ameniomba ruhusa?
Udem pia ajifanya Cynthia Rothrock. Wacha siku mwendani ndiye ajue kuna nyanyake huko. Atakula maragwe huko hadi atii. Mtu wangu, unajua ni assault?
Hata yeye kukiba boyfriend wangu hiyo ni insult. Kiongeza assault to injury, alikuwa ameniumiza moyo.
Haya, mimi nakuchanua tu. Ndio ukae rada.
Wadosi wangu wamenitafuta sana.
Atukukutafuta. Tayari demu mwingine ashaletwa.
Hati nini?
Haya. Job yake ishapepea kitambo.
Yaani hata sijaenda wiki moja, nao watu washani impeach. Hata hawana aibu. Wao na huyo msichana wataenda kuishi kwa vichaka. Mimi nafutunga kazi nikijisikia. Sifutungi kazi hivi ovyo ovyo. Huyo msichana hana bahati. Huyo msichana anaishi hapo?
Kabisa.
Hana aibu. Watasiga kofuo. We adi ni nyakono ya nga. Ora ura kachia. Ne otuko koda ongea.
Nyako. Ni nini unafanya hapo umejianika kama nguo ya mtumba?
Utajua.
Ai, songeweta kwa balcony, eh? Hmm? Hapa mrembo wangu amejiweka tu vumbi.
Kwa sawa.
Ish, mami. Iko nini?
Hakuna.
Ai, nakujua sana mami vizuri. Hmm? Nini nasumbua wewe?
Nimesema niko sawa.
Yule mtu atatengeneza manual ya kujua vile mwanamke anafikiria. Nitapata bibi yangu for free. Si Njambi, bibi yangu. These are the most complicated beings on the planet. Mtu amenuna na ajue amenuna kwa nini. Oh. Ama ni ile mambo ya Awiti. Eh? Nakwambia nimemwona na nitahakikisha huyo ameozea kamiti.
Nimesema niko sawa.
Lakini naona uko sawa. What happened to dialogue?
Nimesema niko sawa, baba boy. Achana mimi.
Wewe, wacha nikusaidie. Unaona ex-boyfriend wangu? Mchukue mkule na hizo ndengu.
Nini shida yako wewe?
Yaani kumbe wewe ni nyoka kiasi hicho. Unaniibia tu mwanaume mchana live live. Ungoje hata giza. Sasa Kalekye ni mtu wa kubishania naye boyfriend. Sasa chukua na plot yote basi. Mtu badala afikirie vile atafanya kazi aende atoe wazazi wake kwa ukame na wanaume tu peke yake na anafikiria po.
Tusikoseane heshima, Turu.
Wewe uko na heshima gani? Tofauti yako na wala sana Koinange nini? Ni venye wale ni high class wao wa kupiga duster.
Usinitukane, Turu. Kama umeshindwa kuweka boyfriend, laumu hiyo tumbo yako, usinilaumu mimi.
Ati nini?
Hiyo kare unaita tumbo ndio inakufanya usiweke wanaume. Nani atapenda mtu anakula kama ng'ombe ya maziwa? Sasa huyu anasema nini? Yeye ndo alichukua boyfriend yangu cha nguvu. Na boyfriend akirudi anasema amenyang'anywa. Tipix aliepuka mashida mapema mapema. Wewe unaweza ishi na ndovu kwa nyumba na vile hii economy imeharibika.
Tumbo yangu ni shida yako. Hiyo yako ndogo inakusaidia aje?
Imenipatia boyfriend.
Hey, ti boyfriend. Boyfriend mgani? Mabakshi yangu ndo naita ati boyfriend. Enyewe sikulaumu. Ni venye pometoka mmezoea kula mabakishio.
Unamaanisha nini, Turu?
Tafakari hayo.
Mimi. Lakini maneno ya watu wetu achana nayo kabisa.
Sio ndo mwanza kutukana tumbo yangu.
Umesikia nikitaja watu wenu? Ama hii tumbo yako imebeba watu wenu?
Si unaona sasa? Unaona?
Haya. Hujatupwa ndani?
Ndani ni hiyo kitu wako ndogo. Nasikia kuna msichana ameletwa hapa kuninyang'anya kazi.
Kazi ilienda kitambo. Siwe kazi yako siku hizi ni kumangamanga na mapolisi.
Tumekuwa tukimangamanga na wewe. Huyu msichana anakaa aje?
By the way, si ni yule anakuja kuanika nguo?
Ndio huyu.
Ndio huyo.
Yaani haka kitu ndo kamekuja kuniharibia kazi.
Wewe ni nani? Matilda, kwa nini?
Fanya hivi. Wacha hizi nguo hapo uende ucheze huko nje.
Kwani wewe ni nani?
Hey. Sikia tena niulize ati mimi ni nani?
Si mwambie mwenyewe.
Mimi sikujui.
It's okay. Utanijua tu sahi sahi. Raura. Ndio hapa huko useless. Kuja kumama na hiyo tena utaona. Nyenye. Ati mimi ni nani? Si akauliza huko nje ataambiwa. Nao wadosi wangu ngoja wakuje. Wataniambia kama mimi ni tishu ya kutumiwa na kutupwa vile inataka.
Eish, Awiti. Si ungampata hata nafasi achukue nguo zake.
Nguo ni za kazi gani? Kwani umeona ni kama amevaa ngozi? Uende huko.
Hii ni shida kwa hii dunia.
Na alikuwa ameenda wapi?
Onyi, nataka unifanyie favor.
Ngoja first. Ni kazi ya kanisa?
Sajua lazima nikusukumie ka something.
Ah. Hapo sawa. Mambo ya free tuliacha watu wa primo. Unadai aje?
Unajua mahali naweza pata dawa ya kutoa miba?
Za kutoa mimba?
Acha kushout. Unamezeshea.
Ati kutoa mimba? Kwani una ball Njambi?
By the way, sina miba. Okay, naweza kuwa na kamiba kadogo tu, lakini haina shida, nitakashughulikia tu.
Oh! Nimekupata sasa. Hii dawa si yako. Unataka kuwekea Awiti?
Ati?
Una revenge ya Awiti juu vile alikufanyia. Wewe ni mdeadly.
Ge, umejua aje?
Nina intelligence mami. Najua kila kitu amekufanyia. Unataka kumsetia dawa, najua na ball. The only thing itatoka ni hiyo figo na maini. Si ndio?
Akiwa ni mjaja, lazima nimfundishe adabu.
Na akidedi?
Si ni shauri yake, spare karibu aniue.
Wa? Si nyinyi wabaya? Haya, iko hivi. Nikushikanishe burungo, uone kanje na hii story lali hapa. Sawa?
Sawa.
Mimi na wewe hatujaipatana.
Sawa Onyi, nimekuelewa.
Wabe. Tulia hapo hapo nikakuchukulia kwa arifu wangu fulani. Then nirudi nikupate hapa hapa, sawa?
Sawa.
Haya, Awiti uko nje?
Wewe unaona nikiwa wapi?
Kwani huyu ni ghost? Ukifikiria ameenda, unapata amechuchumaa chini ya mapua yako. Huyu anafaa apatiwe kazi ya anti-terrorist. Materrorist wakitokea, huyu anti yake anatokea kama ninja. Amechapa makofi kweli kweli. Mungu ni mzuri, umetoka haraka.
Njuguna. Yaani mapolisi wanaweza nibeba na hata ukose kufuatilia venye naendelea.
Bebes, wewe ni fighter. Nilijua lazima ungejitoa.
Kwa nini hukuja kunitembelea? Ama mlikuwa mnashirikiana na Njambi wako?
Oi. Hapana. Tangu uende hatujaonana na Njambi.
Njuguna, ni vita unatafuta?
Oi, sasa nitatafuta vita ya kazi gani na siwezani nayo?
Niliambiwa mlionekana mkienda kwa clinic. Mlikuwa mmeenda kutibu nini?
Hiyo siku nilikuwa naenda kuuza malimali kwa hospitali, tukakutana huko.
Malimali kwa hospitali.
Si ndio? Ndoo za kuweka takataka za x-ray, vijiko za theater.
Theater iko na vijiko?
Tuseme unafanyia operation ya tumbo. Daktari atakata tumbo, achukue kijiko achote mara, Ainue juu ndio aone ndani. Kama ni maini iko na shida, atachukua uma aduge kama chapoduga. Atoe, afanye repair, alafu arudishe.
Njuguna, wacha nikuambie. Huyo msichana atafanya utapoteza meno bure tu.
Oi. Siwezi kubali, sijamalizana na githeri.
Sawa. Endelea tu. Usiseme sikukuambia.
He, Awiti ni kama kishetani cha aina kinamtokelea zeanga. Huyo dema kwangi serious.
Mungu alisema tusaidie asiojiweza. Huyo boyfriend nimekuachia.
Unaniachia kwani yeye ni kamisi? Alikuacha akanikujia. Kubali aishe.
Nikubali nini? Wewe ni mwizi wa wanaume.
Mwizi ni wewe na hiyo tumbo yako. Hii brukenge inamwagia Mkamba chakula. Ajui kumwaga chakula Ukambani kuitisha laana on the spot. Huyu nitamfanyia mambo hata amini. Hiyo tumbo yake naipeleka kwa mgongo. Yaani hizi ni dengu zangu umenimwagia.
Hapana, ni ujinga wako nimemwaga. Pumbavu wewe. Yaani ngwa mdosi wangu na kanyaga. Mimi kusema kweli, sipendangi vita. Vita ni za watu wa msituni. Lakini sitashinda nikipigana na yeye. Wacha tu aendelee kunidharau vanataka.
Pana, ni ujinga yako na kanyaga.
Unajua kama Schwarzenegger ni bwana mama yangu. Unajua ninaweza kukuumiza. Eh?
Chini kupigana.
Wewe. Kiuno ya nguruwe. Nitakuuma ya ulimi. Meno ya nyoka.